Hey! Ni hao walikuwa tusi bibi yangu.
No. Mi nitakaa na
Ewoi gimichamo e mari gimodong' kirkige. Ewoi gimichamo e mari gimodong' kirkige. Hey. TikTok imekuwa mbaya manze. Chomoa ni nyambe. Wa. Nyinyi. Anyway, guys, I think it is enough of this shit. I think it is just high time tutafuteni content zingine. Tutafuteni content zingine. Please. Hata kama ni vita basi watu wapigane tofauti tofauti badala ya kupitana na hii uchi. Iko. Bro, hizi vita za watu watakuja ku regret in future. You see, right now people are focusing on money. Everybody want to live better life. Hakuna mtu anataka kuonekana anateseka. Si mkae maisha yenyu. Do you know why nimekwama Kayole? Si mkae maisha yenyu. Si mtu akae maisha yake. Wakanisema mambo. Si mtu akae maisha yake. Geoffrey Comedian. Tutaona kuma celebrities mpaka mwaka gani? I know we need money, but si watu wakae maisha yao tu, kila mtu akae maisha yake. Hizi ni aibu gani? And then oh, kume fulani hatutaki, kume fulani my friend. Saa zingine panda kwa live ya mtu ambie mtu ukweli.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Toshana hii kitu. Unatukana na Benta na kuma yako itashana hii kitu. Jilo Tinyari. Hai. Wa. Kwani mkundu haunangi nyani yake ama eh? Kume ya Jilo Tinyari inatoshana hivi na Jilo Tinyari anatoshana na Benta. Kume ya Jilo Tinyari ilipanuliwa ile siku tukaona udhir. Udhir ni sinia inatoshana hivi. Sasa na anatukana na Benta juu ya Jilo Tinyari, wewe unatukana na Benta juu ya nini? Unajua nani crush yangu? Wacha kule pesa za Steve alafu ni waachane ni muende. Sasa ana date pesa. Steve ana date fame. Ha? Ati Jilo Tinyari pia. Lakini guys, let me tell you. There are relationships that will never work on this TikTok. Number one ya Captain Samir na Jilo. The way Jilo amekaa hapo, Samir akitusi kumeana na Benta, unaweza fikiria nini? Jilo ni malaika. The way Samir anatusi kumeana Benta, unaweza fikiria Jilo sasa ni Angel Gabriel. Hey, kume yangu ijawahi onekana. Hakuna mtu akona uchi yangu. Asifiwe Bwana. Kumbe ndio ni mnyongi mkubwa. Kumbe ndio mnyongi hivi anatoshana hivi. Wa ama kuna shetani TikTok. Anyway, Anabenta Jilo Ntinyari, hata nilikuwa nimeambia Liz, hawa wasichana uchi yao muonekana TikTok, chungeni sana. Uchi ni kitu sacred. Mtu anaweza amua kukufanyia mazingaombwe na uchi yako. Honestly, you see, when my wife's nude leaked last year, my mother advised me so much. I did a lot. You see, mimi naye mnanijua kwa ground apek marach. Otim kama, otim kama, olose kama, otim kama, very important. Ati Jilo natukana Anabenta. Kume ya Jilo inatoshana hivi. Kume ya Jilo Ntinyari inatoshana hivi.
Na sasa Steve naye atakuwa amechokoza kile mtu. Umejua, I know very well ni akina Anabeta walianza kutokana hii team ya Gilo. Sawa? Hii naye mimi sitetei mtu yote. Hanabeta na paroti yake, Hanabeta na paroti yake ndio walianza kutokana hii team ya Captain Samir. Ha? Ati yo mtoto sio yake ana. Hii sura ni nani? Ngoja nionyeshe mtoto yana. Hii sura ni nani? Mtoto sio yake, mtoto sio yake. Mtoto sio, nimesikia akisema huko minutes. Mtoto sio yake. Wait, kwani hatujui sura ya Samir venye inakaa? Acha nikutafutie hivi. Aki TikTok niko na chai mingi, hizi bado sijaserve. Zingine bado ziko hapa sijaserve. Yawa. Iko kwa hii simu umesema gani? Iko kwa hii simu umesema gani? Kuna mtu alienda kwake kwa nyumba akapiga hiyo nini? Akapiga hiyo mtoto picha. The which was very wrong. Nilikashifu huyo mtu kabisa. Kuna mtu alimtembelea akapiga mtoto picha. Nilikashifu huyo mtu kabisa. Kabisa kabisa kabisa. That was very wrong. Okay? That was very wrong. Lakini hapa TikTok kila mtu ni adui ya mwingine. Sawa? Kila mtu ni adui ya mwingine hapa TikTok. That is why naambianga hakuna marafiki. Kila mtu ni adui ya mwingine hapa TikTok. Ati Jilo anatusi Anabenta. Kuma ya Jilo naye tuliona, sijaiona small intestine, niliona ya Jilo. Sijaiona small intestine ya mtu ako hai. Sijaiona nini kibwenye yeah. Sasa natetea Jilo Mike Anabenta. Wewe pia ulianza kutusi Captain Samir. Captain Samir, wewe pia siku huwezi pita bila kutusi Anabenta. Steve Nice, wewe naye unaingia vita sio zako. Ama hawa watu wote wana clout na uchi za watu. Ama ni clout na uchi. Ah, lock it. Mimi ni team Anabenta. Mimi ni team Anabenta kwa hiyo vita. Juu sasa hapa naye sijui nisimame wapi. Hapa sijui nisimame wapi. Mimi na support Anabenta. Hey. Let me tell you. Let me say a fact. Mimi naye nitao. Si mnajua hapa TikTok ukitaka kujua ukweli unakuja kwa Mondi FM. Ukweli number 1. Cheryl, umedisappoint dunia mzima. Hiyo ni ukweli number 1. Najua watu wanajifanya chai ya Cheryl hapana, chai ya Cheryl hapana, chai ya Cheryl hapana, na wana umedisappoint dunia mzima. Dunia mzima. That is ukweli number 1. Whether conversation want to say true or not, hiyo ni ukweli number 1. Thousand and thousand and thousand of people are disappointed with her. Sahi hawawezi kukuambia hapa. But so many people, so many guys, so bro, tanisema pole pole. Kuma ya mtu ukionekananga, my friend, unless uko na supportive boyfriend, husband or something, you unaweza run, because it is when your uncle wants to see your mother be like, your sisters, your brother, friends. Sasa maadui, watu wa kijiji, brand ambassadors, crushes. Bana ina nyinyi bana, I tell ladies, protect kuma yako at all given cost. Protect. Ikiwa ni hizi chokora za TikTok, wacha kulala na wao. Protect kuma yako at all given cost. Mzee. Sasa nani atujana kuma yake? Mimi naye hakuna. Hakuna hizi tap tappers. Tu niko na kuma ya sasa, umejua eh? Mimi nakwanga big man in the house. Hizi tap tappers nimeona kuma zao fu. Hizi tap tappers. Hizi za tap and send roses. Hakuna kitu imewahi nikuta na surprise kama hiyo video ya Cheryl. Ah, imenikuta na surprise bana. I never anticipated it. Based on the behaviors and her boldness. Enyewe don't cover book by the judge. Eh? Don't cover book by the judge. Judge, don't you cover. Sijui a judge cannot cover book. Sasa watu kama kina Kawira uchi yao ikionekana msiwa blame.
Sawa? Watu kama kina Kawira uchi yao ikionekana msiwablame. Watu kama sijui nani. Let people look for money with their private parts. Juu hapa inabidi. Wacha msijudge mtu guys, sawa? Msijudge mtu yote. Msijudge mtu yote. Pressure itaua wa mademu. Mtu analipa nyumba 150,000 na huna kazi. Itabidi umepanua mkundu, hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Lakini na venye watu
Real legal marriage, 12 months.
Kaa hivi, we bro, hufai hata kuongea penye watu wanaongea. Wewe ndio mwanaume wa mwisho unafaa uongee TikTok. Hakuna msichana kuna kuma kubwa kuliko Jilo Ntinyari. Ha! Kuma la tewa. Ile ndio inaitwanga kuma la tewa ama nini? Samir anaweza ongea penye watu wanaongea. Ha? Nimevaa kuma ya Jilo ndio hii hapa. Samir. Wewe unaweza ongea penye binadamu wanaongea? Bro. Ule jamaa alipanua ile kuma vibaya mpaka, by the way, hiyo wiki yote sikudinyana. Hiyo wiki yote sikudinyana. Juu ya kitu niliona. Niliona sijui ile ni esophagus ama nini. Hiyo video iko kwa, I think iko kwa hard disk yangu. Niliona mpaka esophagus. Amy America, how are you? Huh? Samir, Captain Samir. Kuma ya bibi yako inatoshana hivi, wewe pia ni mtu wa kuongea TikTok. Kuma ya Jilo Ntinyari inatoshana hivi. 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 Ndio hii nimevaa kuma ya Jilo. Unaongea wapi? Bro, I've never seen small intestine. Niliona kwa kuma ya bibi ya Samir. Pale unaweza ingiza mpaka mahuti. Cheap. Ati pia Jilo Ntinyari amekaa hapo anatusi Hannah Benta. Hannah Benta, you will regret dating Samir. Hannah Benta will regret meeting Captain Samir. In future, si leo. In future. Hannah Benta will regret meeting Captain Samir. Samir atafanya Hannah akuwe chokora ya kawaida, yani a normal ratchet. Sikudanganyi. Huyu Samir mnaonanga. Na ameanza kuleta Hannah kwa hiyo nini? Kwa hiyo group. Samir atafanya Hannah Benta aonekane a ratchet. Yani ratchet. Takataka tu. Huyu Samir mnaonanga. Hannah ni venye haelewi. Hannah ni venye haelewi. Because number one thing is, iluongo ni ng'a? Steve Nice na yeye pia hanyamazi. Sasa Samir ndiye anafurahia. You see, Hannah ameenda akarate Parrot na Samir alikuwa anataka mtu kama huyo. Samir alikuwa anataka mtu wanaendana head on collision. Head on. Captain Samir hawezi choka. Woo-wee. Hannah Benta, wachana hiyo vita. Respond to akina Omondi FM, wachana na Samir kabisa. Samir, sasa hii nimetumia kuma ya Hannah Benta ingine hapa. Ndio hii hapa. Akiambia Samir ati, "Babe, me I will come." Si Samir ameshika mboro hivi anafanya hivi. Then Hannah Benta alikuwa amevaa bathrobe ya blue. Sawa? Bathrobe ya blue. Bathrobe, alafu akatoa bathrobe akakuja kwa kitanda, akaambia Samir ati, akapanua mguu akachapa kuma mara tatu. Akaambia Samir ati, "Babe, mi nitakaa in few minutes." Sio video niko nayo hapa, nimetumiwa saa hii. It is so bad, it is so bad. It is enough of this kuma thing. Kama kuna TikTok, basi Wakenya watoke TikTok, tuachie wa Uganda TikTok. Tuachie watu wa Uganda ama nchi zingine. Wakenya tukitoka na TikTok, tuachie wa Uganda. Because now what a shit. Ile heshima ya celebrity saa hizi imepotea. Hata, hey, guys, we are going to meet Hannah Benta. Siku hizi hakuna. Naenda kukutana na Cyril, hakuna. Kila mtu kuna kuma yake. TikTok imefanyia hizi celebrity vibaya sana. To focus na nini, nchi zingine, to focus na Uganda, to focus na Ethiopia, because tell me why ni tuko na kuma ya sijui Jennifer, kuma ya Hannah Benta, kuma ya Chenga, kuma ya nani, sijui kuma ya, sasa tunaelekea wapi? Ni nini sasa? Wa TikTok eats its own people. Sikudanganyi. TikTok inakula watu wake. TikTok inakula watu wake. You tell Cheryl, bro. Anyway, nadhani kulipa rent ya 150,000 hatuna kazi ni rahisi. Nimesikia Hannah Benta akasema ati mboro ya Samira ako na vidonda na niko na video ikinyonya hiyo mboro. Hey! Woo! Ewoi, gimichamo we mari, gimodong' kir kigen. Ewoi, gimichamo we mari, gimodong' kir kigen.
Nimesikia Hannah Benta akitusi Samira ati mboro yake iko na vidonda. Na niko na video Hannah Benta akinyonya hiyo mboro. Hey, woi. Gimichamo we mari gimodong' kir kigen. Hey, woi, gimichamo we mari gimodong' kir kigen. Samira, kia nani? Hannah Benta, kama kuna chochote mwaifanya na Samira. Niko na video kinyonya mboro yake. Yeah. Yuena uru ng'eya, ochot mathuon omoko ng'eya. Yuena uru ng'eya, ochot mathuon omoko ng'eya. Guys, honestly, it is enough of this bullshit. It is enough of bullshit. Wa all see content nyingine inaweza kuja apart from hizi kuma. Bro, our own celebrities tumewakaranga TikTok wa Kenya. Tumekaranga our own celebrities. Tumekaranga our own celebrities. They are no longer interesting as before. Tumekaranga our own celebrities in the name of we want to live well. These celebrities. Hakuna mtu si ulipe nyumba kama Omondi FM. Ha? Si ulipe tu nyumba pesa unaweza afford. Uishi tu. Nimeangusha kuma ya Jilo Ntinyari. Wa? Ah, lakini hii hatiwezi pasuka. Hii mileage imesonga. Ha? Si mtu aishi maisha anaweza afford. Lazima uishi maisha ya kukata na soka. Maisha ya kuvua nguo. By the way, watu wanasemanga Omondi ananyonganga. Guys, sijawahi nyonga. On a very honest opinion. Sijawahi nyonga. Mimi ni venye nakuanga underrated, alafu nakuanga over exaggerated. Ishi maisha yako. Kuja hapa, ishi Kayole. Sasa wale wa Omondi wa Kayole. Ah. Benta wa kunyonga. Gabriela ya kunyonga ama? Ishi maisha yako. Mwingine kuna video kidinywa mkundu. Omondi, guys, Omondi FM Telegram, kimbia huko. Omondi, wacha hata ni upload. Niko na video Mwiti ama ameelewa. Unajua kitu inaonekana hapa ni sura imeonekana once. Alafu video imeisha. Yuena uru ng'eya, ochot mathuon omoko ng'eya. Yuena uru ng'eya, ochot mathuon omoko ng'eya. Kolo hiyo video ya Mwiti umetoa wapi? Kwenye umeisikia? Eh? Wewe umeona Mwiti TikTok leo na kesho, leo na jana. Umeona Mwiti TikTok? Tumekaranga celebrity wetu wote manzi. We need new celebrities. Na mbona celebrities wa YouTube hawana hii kielele kama ya TikTok? Ha? Mbona celebrities wa YouTube hawana kielele kama hii wa TikTok? Bro. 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 Gifters wameharibu TikTok. Gifters wameharibu hii TikTok. Unaamka unapata dem amebuy CX-5, unashindwa kwani mimi ndio siendangi kazi ama wapi? Babe, chukua dildo uingize kwa mkundu. Hey, kesho nitapost hiyo video. Hey, niko na video mtu anaambia dem yake achukue dildo aingize kwa mkundu yake. Ki Omondi FM. Mimi naye napatanga chai deadly deadly. Watu wa Amerika mtaniua na chai. Wa? Guys, I thought we have respect for. Nataka msikie kitu hapa. Hey! Ni hao walikuwa tusi bibi yangu.
Kwa no. Mi nitaka mnakujiita.
Ewoi gimichamo e mari gimodong' kir kigen. Ewoi gimichamo e mari gimodong' kir kigen. Hey, TikTok imekuwa mbaya manze. Chomoa ni nyambe. Wa. Nyinyi. Anyway, guys, I think it is enough of this shit. I think it is just high time tutafuteni content zingine. Tutafuteni content zingine. Please. Hata kama ni vita basi watu wapigane tofauti tofauti badala ya kupitana na hizi uchi. Iko. Bro, hizi vita za watu watakuja ku regret in future. You see, right now people are focusing on money. Everybody want to live better life. Hakuna mtu anataka kuonekana anateseka. Si mkae maisha yenu. Do you know why nimekwama Kayole? Si mkae maisha yenu. Si mtu akae maisha yake. Wakanisa mama. Si mtu akae maisha yake. Geoffrey Comedian. Tutaona kuma celebrities mpaka mwaka gani? I know we need money, but si watu wakae maisha yao tu, kila mtu akae maisha yake. Hizi ni aibu gani? And then, oh, kume fulani hatutaki, kume fulani, my friend. Saa zingine panda kwa live ya mtu ambie mtu ukweli. Eh? Yuena urung'eya, chot mathuono wuok ing'eya. Si mtu akae maisha yake. Nikiwa hapa Kayole unafikiria mimi ni mjinga? Anyway,
We need money. Mimi hakuna kitu ingine. Mi nijikute TikTok kama inipei pesa nafanya nini TikTok? Ai. Si nienda nifunge TikTok. Ai. Mi TikTok siondoki mpaka nione imeisha kabisa. Hakuna hata shilingi. Hey. Mpaka nione tumefilisika kila mtu. Siondoki TikTok. Hey. Niingie TikTok na unipee. Hebu guys kwanza nipeni money gani hapo.
Hii nimebeba hapa ni kume ya Jilo Ntinyari. Yeah. Nimeona Jilo Ntinyari akitusi anapenda.
But hebu nikwambie nani koro sio kubaya. Hebu umeona hii video ya Mwiti?
Tije? Hebu text hi, what's up?
Hujaona? Yani ako hivi ni kama anabegi mchuruzi.
Alikuwa amelewa. Ni kama alafu ule kijana alimrecord kama hajui.
But si hiyo ndio tabia yake, si anafanyanga.
Inakuanga kweli.
Eh, amelewa acha na ukae.
Unajua mimi nimeona hiyo video mpaka nikampigia WhatsApp call, hajashika. Nilikuwa nataka kumuuliza kwani maybe hajui kama nirekodiwa.
Ah, ah, yes, ati alikuwa amelewa, si ni tabia zake. Ana begi mchuruzi yako hivi kuna shingo. Haki sina mimi mnipe nishike. Msiekelee pombe.
No.
Ule upenda mchuruzi. Mwite kwenye huko. Kwanzia leo nitakuwa nakufanyanga hivi.
Ndio.
Mwiti ulinichapa kumbe lako liko njiani. Mwiti anapegi mboro, ani anaomba haki sina mimi munipea nidunge matako. But hakuna mtu anaweza mtomba because alizeeka.
Ah, alikuwa amelewa hiyo, alikuwa amelewa. Mimi alikuwa amelewa.
So unataka kuweka ni pombe na anaendanga kutomba, si anakuanga na vijana.
Na kwani Geoffrey kuulize, what happened to celebrities?
Sio celebrity na wewe unataka kutolewa nyege.
Kwa kamera.
Si ndio hiyo. But kuna vitu zingine nimeona. Tusikunywe chai ya Sheri peke ya chai. Eli huyo msichana anajua heshima yake, hata kama ni mbaya aje yake hatutakunywa, ni ile tutamsamea because sio kupenda kwake, but yako na kitu safi. Hata mimi hata kama mmewahi kuwa na tamaa guys, hakuna kitu kimenitia tamaa kama ya Sheri Kabili.
Kama nasikia.
Wachana hizo zingine tunaonanga zinakaa takataka mashia kineme kimenona nyama huku chini.
Unafanya kitu gani? Ya kusema kweli, hii ya sherehe hata mimi imeniuma.
Ah, hiyo yako kama mi ni gay na kimeni turn off.
Bari ni.
Hey. Iko kiake kimeni turn off kisafi, kiko na nyama huku nyuma mzuri, but kitu nimestuka ni hapo.
Hata mimi nimesema sema ukweli.
Mkundu yake ni kubwa kuliko kuma yake. Kwani ni uongo? Wewe unaogopa mtu hapa chai yako itasaviwa. Hata yako watu watasafa. Mkundu yake ni kubwa kuliko kuma yake. Si useme hivyo. Unaogopa nini? Ha? Teta yako utasaviwa hapa. Chai yako si tutakunywa hapa ama? Cheryl, tulia, simu tu, simu tulie guys. Simu tulie hawa. Commissioner. Usiogopange chai ya mtu, yako itakuja hapa na watu watakunywa. Yangu watu walikunywa last year, wakasema venye mimi ni chokora. Chokora wenzangu wako wengi.
But kitu nimestuka pale kwa mkundu nimeona ni kama iko red red.
Si, okay, ndio wacha nikwambie from experience. Mumjue mi ni mudinyi. Ukizoea kudinywa mkundu, ukiweka back shot, mkundu ina open fast. Sawa? Ukizoea kudinywa
But hapana, hii huku imeanzia kwa nyama nje.
Si, ile kuzoea yeye ana prefer hiyo. No.
Ama na yeye ni kama besh.
Hey! You now yeah,
Sidi, kwa nini unainua sidi?
Ah, lazima tucheke guys, mimi na sina heshima.
Guys, hizi nazo hizi lazima
Once kuma yako imeonekana TikTok sina heshima. Yangu ilionekana mlinitroll. Mimi nacheka. Kwani ni kesho mtanipeleka which one?
nipukuria.
Mtanipeleka where? Si yangu ilionekana hapa. Yeah. Anyway, Cheryl uko na matako mzuri though. Yeah, simu ni kubwa kuliko yawa. Hey! TikTok will show us dust. Hapa TikTok unakaa chini unaheshimu mtu. On Monday unasikia hii kinyure yake. Wow. Mimi hapa sasa niko na nimebakisha tu heshima ya Cindy. Cindy tusiwahi ona kuma yako.
We koma. Koma.
Cindy, umeona hizo vitu za Mwiti yeye?
Eish.
Eh?
Niko na video mwite kidinyo mkundu mzee, nimestuka.
Ah,
Omera mkundu inakaa pipa.
Hey!
Dildo inaingilia tublu tublu tublu.
You TikTok guys, nimeona yote saa hii. Hakuna kitu sijaona. Endeni pale kwa Modi FM Telegram nawekea link kwa bio. Hakuna kitu sijaona TikTok. Hakuna kitu sijaona TikTok saa hii penye nimesimama hapa. Hey! I have no respect for any TikToker from today. Bora uko na app ya TikTok kwa simu yako, sikuheshimu.
TikTok leo ni kimbikimbi, nimemeza Panadol, narudi tu. Panadol mingi na muniongeze moja.
Guys, wacheni niwaambie. Unaona hawa sana wanaekanga standard hapa TikTok. Eti sisi tumombiumbi ati Cindy ndio ako na jina mbaya TikTok. Nani? Hujui vitu watu wanafanya usiku. I used to tell you guys, amjui vitu watu wanafanyanga usiku. Watu wanakuonyesha ring light wakiwa wameshafanya makeup, ametulia sasa amekaa. Hujui akizima hiyo ring light, hiyo lion atalipia aje? Hiyo universe italipiwa aje hujui. Una yule jamaa anakuanga na gifters, hujui mkundu yake haitalala. Hujui usiku atafanya nini. Wacheni kuona watu hapa, hey, fulani anakaa vizuri kwa hata nanga maneno mingi. Akizima kamera lazima alipie universe. Wewe unadhani gift ana recharge account yake ndio for free? Wewe ni nani?
Lakini Cheryl ni msafi.
Ni msafi kuliko nani? Kuliko nini Mugabe.
By the way, ya Bazenga inakaa aje?
Baba zake sasa hafai kutajwa penye watu watajwa. Yes, baby.
Basene nong'onye piny ni jowadu. Nawe ni an gi kuma, dhano nigi mkuma.
Mimi kuma moto. Ni kuma moto.
Lakini ng'ony Cheryl ber.
Mama zinga ni.
Ma Bazenga lich, iwe no dheru.
Kutore.
Tokoliel.
Oyugno.
Sijui kwa nini nilifunza watu kunyonga. I'm regretting guys. I'm regretting. Sasa ona vitu watu wameingia. Juu Cindy ananyonga. Mpaka Bazenga ameingia ya kunyonga. Mbona nilifunza watu hizi vitu?
Ni yuena urunge ya uchotu matuono mokinge. Wacha niwaambie. Si ndio, wacha nikwambie ukweli. Hii TikTok usione watu hivi hivi. Vitu watu wanafanya usiku. Na ndio maana nasikia naambianga watu Mondi FM. Ukiona kitu kuku inakula huwezi kula kuku. Hey, I love chicken, I love chicken. Hey, chicken looks good. Oh my God, she's good, she's classy. Oh my God, she's a partner of substance. Ukiona kitu kuku inakula, kitu kuku inasomoa hivi inakula, hawezi kula kuku. Yeah. Kama ni kuna video
Sani an live ga account ariyo, an ka Kolo, an ka Menas, an ka Samir, yani chai kimbi kimbi.
Na nikimbikiza.
By the way, wacha niwaulize kwa watu wote nimewahi ona hii TikTok, nimeona vitu zao. Geoffrey ndio celebrity mwenye anaheshimika hajawahi onyesha vitu zao.
Kwa kweli kuna kuma. Tunaangalia kuma.
Ai, sikia hata bora ni kitu, kwani si hata wewe tulikuwa
Mimi na share ya Bazenga na Mwiti Owada. Kama unataka ya Bazenga mami ya Mwiti.
Ngoja niko na video mbili za Mwiti. Hebu nione kama ni gani sije.
Ona, hebu nitumie ingine. Niko na ile nimekosa moja. To video ga chiemo ga go US.
Kumbe Cindy watu Cindy.
Iorona te alu siling 10 makone ka oroni. Iwe gana oro nono.
Cindy, kumbe watu wasiwahi kuchachi vile ulikuwa wazimu kitabu, kumbe watu walikuwa mawazimu chini ya maji.
Kama uko Amerika unataka video ya Mwiti Kidinywa Mkundu, nauza video 10,000 ama 5000 at a discount. Hebu ni gex. Yeah. Sahi sahi video mbili za Mwiti nauza moja 5000 each. Yeah. Yuena urunge ya uchotu mathuono
Guys, mtu akipata kidinywa mkundu mnitumia haki. Natamani kuona
Nini Sindi nikuulize shida inaweza kuwa nini TikTok?
Watu like they are pretender.
Ama ni nini pressure kuishi kama fulani fulani?
Eh. Na mbona ya wanaume haitoki by the mnafichanga sura?
Ah, mwanaume hakuna haja ambapo. Si ndio hata sasa na na nguo ni kuonyesha mboro. Kwani si tu uko kando ya barabara? Mwanaume si anakojoa kando ya barabara na maisha inaendelea. Umoja msichana kumea msichana ni sacred thing. Mwanaume who cares about mamboro? Sisi wanawake wanapita lakini mimi nasema hapo nakojoa. Because men inaonekana yani ni kawaida. Bro, uchi ya mwanamke ni pahali binadamu imetoka. Men don't care. Hata sasa naweza kutumia hebu angalia WhatsApp na kutumia mboro yangu. Sisi hatujali juu sasa mbora itasaidia na lakini hiyo uchi ya mwanamke is the most important thing. Sawa sawa. Eh, lakini Mwiti. Na Mwiti nilikuwa utapasuliwa mkundu au kusikia. Mwiti, I warned you. Niliambia Mwiti atapasuliwa mkundu.
Na mi nadhaningi anafanya tu content ni straight.
Content gani?
Sio content, mimi nakuambianga ikwangi content.
Vijana
Si hiyo ndio vitu zake anaendanga Mombasa. Uone vile alikuwa anaangalia ile bora uache.
Mwiti. Mimi niliambia Mwiti atapasuliwa mkundu au kusikia.
Umeona? Unaona Mwiti Koro vile amefanya hivi kwa mboro hivi.
Kai.
Ni kama anataka na yeye yani aingizwe, yani aingizwe tu. Alikuwa na shida.
Lakini kuna shida gani TikTok? Ama ni Illuminati ama ni shetani na
Merama, by the way, ama hii TikTok ni Illuminati ya kunyonga.
Alafu wacha niwaambie kusema ukweli, Steve Nice na Anapenda walifurahia hii kitu ya Sheri sana.
Sana sana.
Hiyo nayo walifurahia.
Si ndio maana walikosana mimi juu niliwa call out.
Because Steve anape yake iko nje. Ana iko nje. Ya Sheri vile ilitoka alikuwa alisikia kidole.
Nini baby? Japo ni Ah, mi napenda hii chai, napenda hii chai inaenda. Kwanza hakuna mtu anapenda hii vita kama Samira. Unajua Samira chokangi. Samira atakake mtu anapeleka bumper to bumper.
Nkiatari kumwara
Chini nioge. Nioge niende nipige sherehe.
Batagoteba igo siku hizi bagopimu dieni. Siku hizi mogopimeru Australia.
Akakange bani.
Nilimwona kwa gazeti.
Niwe na urumia. Zile guys, kesho saa 4 asubuhi Omondi FM tutachamba kuma zote to make sure nani ni safi, nani aende anyoe, nani afanye waxing. Chai content ni kuma.
Ya Cindy, wewe yako yenye niliona ni ile unauliza kiukamba.
Watu wa Omondi FM pale WhatsApp, tuma kuma celebrity na uandike jina yake in capital letters.
Hiyo ilikuwa ya biashara.
Omondi FM pale WhatsApp, tuma kuma celebrity na uandike jina yake in capital letters haraka haraka.
Watu huku kama hii TikTok imerogwa, kila sehemu nyeti za mtu, mara anapenda, unaona akinyonya mtu kingine kinembe.
Nimeona anapenda akiingiza dildos kubwa kwa ya wacha TikTok. TikTok is weird, is weird.
Anarap. Hey, Steve Nice ndio huyo na yeye na michuruzi yake yenye hata ile.
Niko na video akitumia dildo ingine hapo ya white. Hey, ya.
Ukitoka hapo unapata mwingine.
Ah, iko wapi hiyo? Omondi.
Zile vitu nimeona TikTok so far. Hai bana, wacheni niokoke. Yesu ni Bwana.
Kuna ingine imetoka.
Wacha ni
Ule mama mwenye alikuwa na tusi nyako kinembe yake kimesusana, kimeng'elia, kina nguvu, kimelala kwenda kwa matako chini, niko nayo we.
Hey.
Mnifollow watu 7000 owada.
Guys, follow Omondi FM, follow Omondi FM.
Nifike 1 million.
Follow Omondi FM.
Mnifikishe 1 million. Mimi niliokoka siku hizi, mimi ni waraba stamp tu. Hakupiga stamp kama unaweza hisi hisi. Kama utaki kuishi chukua mumama kuweke. Life ina continue.
Mwiti sasa pesa zote mlipea Mwiti, anapeanga au vijana wanamuonyesha mimboro, anakalia kwa kitanda anaangalia hivi.
Guys, pale kwa group ya Omondi FM ya WhatsApp mkimbie post kuma ya celebrity na uandike jina yako ni capital letters.
Nani ako wapi? Anaitangwa aje ule gifta mkubwa Openet. Openet, kuja nikutumie video ya mtu wako mwenye una spoilingi. Uone vile anaangalia michuruzi.
Jeffrey Koma. We watu Omondi FM, kimbia WhatsApp haraka haraka, paste kuma ya celebrity, andika jina in capital letters.
Openet.
Kesho asubuhi tunachambua makuma.
Wenye wako group ya Omondi na wako group yangu at the same time, leteni udaku. Najua tuna share.
Sawa sawa guys, kesho asubuhi saa 4 asubuhi tunachambua kuma za celebrities kesho saa 4 asubuhi.
Siwezi kosa timu yangu huko wawili.
Enda pale kwa group ya Omondi FM, tuma pale kuma ya celebrity na jina yake ni capital letters. Kesho tunachambua kuma, huyu alinyonga na nani na kadhalika. Yeah, we have to sanitize the street, otherwise we are losing it. To God be the glory. Wacheni nioshe mboro.
Alafu lazima na mimi kama mkubwa wa watu wengine lazima na mimi nichukue wale magei wa US wenye wamejaribu kuoa kufunikia watu. Mmoja wao kama Steve Nice, huyo mwingine mwenye walilala na yeye.
Nani sahii tunaweza patia heshima kwa hii TikTok?
Yeah, wale wenye wanainama akina nani Menes. Yeah. What?
Tutaheshimu nani? Tutaheshimu nani? Tutaheshimu tu comment section. Mi nimechoka.
Steve Nice anashika anapenda hivi, wacha niwaonyeshe vile anamshika nowadays. Yaani shoga atakuwa kwa shoga. Ona vile anamshika. Eh? Ati baby. Baby amka. Baby. Anamshika hivi hey, ni kama ametiwa kidole ya mkundu. Anamshika baby.
Guys, nataka kuweka link ya group.
Alafu namjua Steve Nice ni mzee.
Naweka link ya group kwa bio nikimaliza kuoga naoga, sawa?
Asubuhi
Nikimaliza kuoga kesho tunachambua kuma za TikTokers. Kwa sababu hiyo ndio content yenye sahi inasell.
ya Kenya.
Sawa sawa. Kesho tunachambua kuma ya TikTokers, kila mtu na kuma yake. Wao ndio wametuonyesha kuma, sisi hatujaendea. Kwa hivyo mtu asikuje kuniambia ati Collo stop, Collo stop. Sikuambia Cyril, sikusetia Cyril kamera, sikusetia anapenda kamera. Tafadhali usikuje hapa ati Collo stop, Collo stop. Stop shit book. Sikusetia mtu kama kamera nikamtolea nguo.
Watch ni nini?
Kivi kende.
Mimi kwanza, yani mimi ndio
Don't say me.
Pale Omondi FM kwa WhatsApp.
mnafanya sana nitoboke because hakuna mtu atanitambua.
Communicate ni nini?
Nawekea link kwa bio sahi sahi.
Microwave.
Ngojeni kidogo msiende. Hawa watu sasa, mimi wananitusi, mimi naishi Kayole na mtu anapanua kuma kwa kamera ndiye alipe rent.
Hii TikTok itaweka watu penye umeniweka. Kuanzia leo. And thank you.
Brighton, Netflix ni ndio.
By the way, wacha nikwambie. Wacha nikwambie na mimi kwa nini naweza ongelelea hii story.
Netflix.
Unajua, wacha nikwambie hiyo time tukiwa na Steve.
Bianeta start movie moro. Aleka watch.
Hiyo time tulikuwa na Steve. Steve Nice alikuwa ananispoil. Seri Gabriel akamwona akamchukua. Hata hapo naweza, hata mimi naweza ongelelea. Because alininyang'anya hiyo time nilikuwa si Chali alikuja mara mbili kutoka US. Sasa na mimi naweza ongelelea pati pale kwa mkundu nayo nimeshuku ni kama anakuliwa nyuma.
Si ati unashuku ni ukweli.
Because hapo ako red.
Si ati unasuku unasuku ukweli.
Eh, hujaona hiyo video? Yeah. Huyo ni best wa pili. Kwa nini na mimi alininyang'anyanga mtu? Siezi. Hiyo time kwanza nilikuwa napitia magumu akininyang'anya.
Kanyaga singo. Singo yake Geoffrey, kanyaga singo, singo.
Nilikuwa namkutanga kabisa ameninyang'anya na shida Steve anakimbia kwenda kwa choo. Namwambia Steve, huyu nani unaongea na yeye? Hati naenda nikashutukia siku moja na mkamwambia unaongea na Sheri. Akaniambia tulikuwa kuna vitu tunajadiliana vile vitu tunafaa kumfanya ati najenga nyumba ya 37 million. Nikauliza Steve, hii ya 37 hujawahi nionyesha wapi? Ai, kumbe hivi ndio walikuwa nafanya vituko. But sheria hapo nayo, wacha nikwambie ukweli. Hapa chini nayo amenona, amenona, unafikiria ni kinini?
Geoffrey, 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 Geoffrey,
Kinini? Marabuoni. Yeah.
Geoffrey, kuna ukweli nataka kusema hapa. Na siogopangi mtu yote wala takataka yoyote.
Yeah.
Ukweli ni kwamba Cheryl hakuwahi nyonga na Steve Nice. Hii kuma ya Cheryl imestua, hii kuma ya Cheryl ilistua mpaka Steve Nice jana. Niliona reaction. Hakuwahi nyongesha Steve Nice. Ndio maana Steve Nice alikuwa na hasira.
Angenyonga na Steve hiyo nayo, wacha nikwambia, wangenyonga na yeye because Steve Nice ya ananga hiyo feelings za mwanamke. Sasa ile anawashow online aone Steve, utafuta pali kuna watu wako na views. Unakumbuka Steve alinitafuta time nilikuwa na watu, akanitoka akatafuta Cindy, Cindy akarenga Cindy, alafu akatoka hapa anatafuta wale watu famous famous, but Steve ni chini ya maji kabisa, hata mkimuona kabisa ni shoga.
Eh. Umejua, wacha nikuambie. Kabla Steve immediately Steve Nice alienda kwa Cindy. Umejua Cindy hapembelezangi hawa watu. Cindy is one person who hawezi pembeleza mtu. Sasa venye alienda kwa Cindy akaona Cindy naye ana focus kwa pesa, akapatana na utumishi kwa wote. Utumishi kwa wote akaona hapa ni pesa tu. Si ndio sahii wa Hong Kong. To God be the glory. Guys, kama kuna kuma ya celebrity yote itumie pale kwa WhatsApp kwa link. Enda pale kwa Omondi FM na post link kwa bio. Kesho tu, content yetu itachange kidogo, tutafocus kwa kuma za celebrities. Kwa sababu hiyo ndio content wametupatia. Eh? Watu wanaitusi naishi Kayole, kumbe watu wamewekwa Kilimani na kuma. Kesho kitakuwa mwecheche. Kesho asubuhi, ngoja tu. Hmm? Atio Collo uko Kayole. Bro. Mkundi isipokuwa red ulipi rent. TikTok, TikTok. TikTok ni ya mashetani. Sikudanganyi. TikTok ni ya mashetani. TikTok ni ya mashetani guys. Tell me why our celebrities wote, no matter the respect, we eventually end up kwa kuma zao. Hata mtu akae mhumble aje, huyu hata hawezi nyonga. Huyu hata jui kupanua mguu na kuset camera. Ako mpaka na ring light. Ati mnatusi bibi yangu, bibi yako lo. Wa, bibi yangu, hakuna kwenye unaenda sawa? Walikuwa nafikiria ati sasa wewe ndio mbaya. Hmm? Kumbe sasa wao ndio headquarters. But ni sawa tu. Guys, ngojeni niweke link kwa bio ndio mjoin group. Tulieni, msiende. Ngoja nipake mkundu mafuta isikuwe ya red. Ama ni pink. Lakini hizi vitu
Hivi TikTok watu ni vinyongi vinyongi, ndio maana kumbe watu mnatumiwa lion, mimi sipe wangu napewa roses 10. Hey, ona saa hii
Kuna mkunde ya kutan red.
Dakika mbili, ona dakika mbili mbili, ndo huyu mwenye nimenyang'anywa gifta ameshapelekwa kwenda kutombwa. Ah, mi nimechoka na hii TikTok.
Kanyaga si usikanyage shingo ya gift wangu wewe Tom.
Ah, sikanyagi but inasema tu. But siku hizi Kolo sometimes kusameheana hii TikTok mi siwezi.
Ya, pia mimi nimesikia wako pamoja, nimesikia wako pamoja.
Si najua wako pamoja holiday. Sahii watu wanainuliwa kabisa, wanaambiwa rayoni zangu ulikula, pomoa hii kitu.
Hey, sasa iko TikTok ni mingi guys. Hapa.
Ulikula rayoni zangu, universe zangu, nikanyima akina Geoffrey. Huwa Geoffrey apige nduru, piga mpaka nikienda tena nikutumie ingine. Halafu mnajifanya ati nilikuwa mgonjwa, ati siwezi ingia TikTok nifungue chai. Hiyo siku nafungua chai na mimi ndio siku nakufungulia kutusi. Naleta mpaka bwana wa US hapa mcheze na mimi.
Mimi kuna kitu ninajua hapa mbele inaenda kuumana.
Si mimi najua chai yenye iko mbele.
Hapa mbele.
Ile chai iko mbele. Wachana hata hivyo. Angalia vile Steve anaenda kuanza mpaka anapenda. Hapo ndio nitacheka mpaka
Hapa mbele inaenda kuumana vibaya. Ngoja uone. Ngoja tu.
chai iko mbele kubwa. Si mimi najua Steve apendi anapenda. Si mimi ni Steve alikuwa ananiambianga. Ni ile tu because ya fame Steve ajulikane ajulikane. Steve yeye kazi akiingia job hakuna kitu. Si anapenda ni amejilipia bills.
Steve si alisema.
Steve ni ile amespend pesa kidogo but na ule amespend kidogo.
Hapa mbele chai inakuja tutakunywa na vikombe.
Wakisota Tinana sasa uko Malindi my dear. Rudi Germany, toka Malindi, Malindi utatomba huko na watu wa Nduti.
Kuna mboro ya Growhost pia imetoka.
Bros ni nani?
Huu Growhost mfupi anajitanga nani huyu?
Ah, stori za bora tutaki. Mboro hata ina ladha.
Na mboro yake ni smart.
Mboro hata ina ladha.
Cindy, hebu nitumie huyo na
Guys, hii mboro ya Growhost ni nani? Haiti nana. Huu Growhost account yake ilibaniwa akaanza mpya.
Tinana, thank you baby.
Hebu mniambie.
Hebu rudi Europe come Jesus.
Anaitwa aje Mr. Handsome?
Mr. Handsome.
Dankeschön.
Guy.
Najua Cindy ataenda kutopesa.
Yaani Cindy hapa anasikia mtext amwambie kucha kwa.
Eh, na si unajua Cindy na bora.
Hey! Hebu nitumie Mr. Handsome.
Hebu Cindy nitumie kwanza, si uko namba yangu Geoffrey.
Guy.
Search Geoffrey aki nitumie wewe. Hebu nitumie, wacha nikutext haraka haraka nitumie.
Hebu nana mwaga.
Ndio.
Na mwananitumia nyingi. Ah, hii ni ya Mwiti. Ya Mr. Handsome ni huyu.
Hiyo TikTok imeharibika haki. Kama mwite za dinyo mkundu. Ai bana. Ai, hii TikTok lisemwalo lipo mazi.
We Mr. Handsome.
Nitumie, nitumie, nitumie haki jamani, nione hata mimi hiyo mboro.
Guys, hebu tuende tumechelewa.
Ni kama ya koro.
Hebu hii matiti mzuri ni ya nani? Huu ni ya leo nao chai mpaka saa 7. Umeona? Si uongo, acha nitume kwa group yangu. Tinana, thank you my love.
Ni ukweli wewe huyo demu na yeye ananyorosa kinembe kweli kweli. We
Na huyu ni Mr.
guys, huko ni kunoma.
Handsome. Alikuwa na 1 million followers.
Kai kai kai, na yeye ananyonganga.
Jofita Regina. Regina kwa
Kwa nini? Ai, mimi naenda mimi
Modari aje.
Mwenye anataka group yangu ni text.
usinilete.
Huku tuna enjoy. Hey. Namba iko kwa bio.
Nataka link kwa group kwa bio.
Nikikuadd sasa si lazima nikutumie tumie.
Wait, wait.
Niandikie tu ni add. We, Mr. Handsome mboro yake imeonekana.
Kama sasa
Hebu amenijibu kweli?
TikTok. TikTok.
Hebu mali ya kibe.
Guys, follow Mondi FM kama hujanifollow. Haya.
Sawa, na kutumia hiyo mboro ni kubwa na ni mtu mfupi. Kumbe watu wafupi wanakuanga na mboro refu.
Eh, hujai jua, hebu nitumie nione.
Sawa, ananyonga na demu mwingine yako ako na kuma ndogo. Si unajua Mr. Handsome?
Eh.
Sawa.
Tuma nione.
Haya.
Huyu ni mali ya kibe, si ndio? Eh, TikTok watu wapende udaku.
Eh, na alikuwa amepiga magoti. Kumbe wanaume mnanyonga mpaka mnamuaga.
Mi sindi, wacha niangalie tena hiyo vizuri, aki sijatosheka.
Guys, link ya Mondi FM iko kwa bio. Link ya Mondi FM iko kwa bio. Click the number in the click my bio.
Ya wawacheni kunipigia, mtaniua.
Link ya Mondi FM iko kwa bio.
Yawa.
Kila mtu join group, kila mtu join group. Kila mtu join group. Hapa itabidi sasa tumekuwa wende wazimu.
Eh, ukue kwa group at least.
Kila mtu join group, link iko kwa bio. Join, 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 join haraka haraka. Kumbe za celebrity zote zinatumwa hapo.
Acha niwaletee wageni guys. Timu yangu mi nawaletea wageni. Ile hadi iko wapi? Add members.
Yaani mmeshatuma mbora ya Mr. Handsome hapa. Yawa. Mondi FM amchelewangi pale kwa group. Eh, na Mr. Handsome kuna kifua kama MC Chris ni kuna nywele.
Ngoja ni add members. Hivi.
Hii mboro ikipata sindi ni hivyo.
Eh,
We, join, join, nimeweka group pale, nimeweka na link iko kwa bio. Link iko kwa bio guys, join group, join group, link iko kwa bio.
Mi ni text tu add add add. Usinicall.
Eh, TikTok is weird aki. TikTok. Eh, na kuanga na group ingine watu wako active bana. Nakuanga na group ingine.
Na yangu Collo niko na watu 600.
Nakuanga na group ingine ya wende wazimu.
Nataka ifike hata dhao niachane nayo.
Alafu ni ya ngono. Hawa naye ni moto ya kupotea mbali. Guy, umejua tunaenda sherehe. Hebu tuendeni. Oye, alikuwa sema ati niliona. Na unajua watu wengi wako disappointed. Umejua watu wengi huwa wana count kwa sherehe. Nishamuuliza. Watu wengi wako disappointed na sherehe. Sana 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 sana. Unajua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.